Tukiwa na mzee wetu, kiongozi wetu, rais wetu mstaafu. Hili ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, na tuna kila sababu ya kushukuru kutokana na mzee huyu tulivyo naye. Huyu bwana wala ilikuwa leo si mtu wa kuwa na sisi kina Samiri. Ukiangalia huko nyuma tulikotoka, yeye ni mmoja katika watu wa karibu wa mzee wetu, shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Ayub, na aliwahi kuhudhuria pale Shamsia katika hadhara za Tamka Day tukiwa wanafunzi si chini ya mara mbili. Tena baada ya kuondoka Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, anamkumbusha Sheikh Ahmad Hashi kwamba alikuja akiwa na alikuja na hali mbili tofauti. Hali ya kwanza alikuja akiwa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hali ya pili alikuwa akiwa ni rais mstaafu. Mpaka nakumbuka Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub alitamka maneno haya wakati alipokuja kwa mara ya pili, alimwambia kwamba umetujilia ukiwa ni mtumishi wetu, yaani ni mtumishi wa serikali, ni mtumishi wa kilimwengu. Leo umetujilia ukiwa ni mtumishi wa kiakhera. Kwa maana mara ya kwanza alikuja akiwa ni mtumishi wa serikali, baada ya kupumzika utumishi wa serikali akaja tena akiwa ni mtumishi wa Mungu. Nakumbuka tena alitamka neno ya la ni'ma al-khidma, tamka hivyo. Haitoshi, wakati wa Sheikh Muhammad bin Abi Bakri mzee wetu amekuja tena mara mbili kama ilivyotangulia katika risala. Sasa leo bado na sisi vijukuu pia bado angali akitufuata. Ilikuwa ni mtu mwingine angesema kwamba nije nimfuate nani? Nimemfuata babu yenu, baba yenu Sheikh Muhammad Ayub ambaye ni baba yetu na ni babu yetu, ni baba yetu shehe wetu alosomesha, lakini pia ni babu yetu, shehe wa mashehe zetu alosomesha. Sasa ikiwa mimi nimemfuata Sheikh Muhammad Ayub, nimemfuata Sheikh Muhammad Abi Bakri, leo nimefuata nini? Lakini mzee huyu pamoja na utu uzima wake kupata barua ya kijana anayeitwa Samiri wala hamjui, haraka sana akasema nakuja. Tena mwaliko huu ulikwenda nyuma sana, tukiwa tumechelewa sana, kabla ya leo haifiki mwezi, lakini mzee asema nakuja. Huyu ni mtu wa Mungu. Inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa kwa amali hii na zilizo mfano wa hizi alizozifanya. Mzee wetu Mheshimiwa Rais mstaafu, tunakukaribisha sana katika maeneo haya, tunakukaribisha sana Mahadi Shamsul Maarif, kama risala ilivyosema, kwa kuomba uwe mshauri wetu na mlezi wetu. Lakini pia Shamsul Maarif tunasomesha elimu ya dini, elimu ya dini ambayo iko katika malezi ya kitasawuf, au kwa lugha nyingine malezi ya kitwarika, kitu ambacho kwa sasa ni muhimu sana katika maisha tuliyonayo. Malezi ya tasawuf na ya kitwarika, naweza nikasema ndiyo roho ya maisha ya leo. Toka zamani tasawuf ndiyo roho, lakini kwa sasa inahitajika zaidi. Ukisikia maadili mbalimbali, mambo mbalimbali yanayofanywa yanayonasibishwa na Uislamu, si kweli kwamba yananasibiana na Uislamu yale mabaya, ila kuna kitu kimekosekana kwa wale wanaoyafanya yale, ima wakafanya kwa jina la Uislamu au hata kama walifanya kwa malengo yao mengine, lakini lengo ikiwa ni Uislamu, kitu kilichokosekana ni tasawuf.
Za kitasawufu kwa sasa ni chache. Tunashukuru Tanga kidogo tunazo nyingi, lakini ziko haziendani na mahitaji. Mahitaji ni makubwa sana kuliko madrasa zilizopo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana kuzitazama madrasa hizi. Kama tunataka Waislamu ambao sio magaidi, tukitaka Waislamu wasiochafua mazingira, tukitaka Waislamu wanaoweza kuishi katika maisha haya kwa amani, ni lazima tutazame wasimamizi wa tasawuf. Tasawuf imepewa jina baya kiasi kwamba kuna kitu kinaitwa taswiru sura, kupitia sura mbaya kitu ili utimize malengo yako. Leo katika mitandao masufi watajwa vibaya sana, kana kwamba ni makafiri. Masufi watajwa kana kwamba ni watu wasiojitambua. Masufi watajwa kana kwamba ni watu wasioyajua maisha haya yanapokwenda. Lakini kwa hakika masufi au watu wa tasawuf ndio ambao wako katika Uislamu sahihi, Uislamu unaohimiza maendeleo ya kijamii, Uislamu unaohimiza amani katika jamii, Uislamu unaohimiza kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo ulio safi na mwili ulio safi. Nisiangalie natoa mawaidha, naona muda nimeshatumia mwingi sana bila kutarajia, lakini nilipenda pointi hii niseme mbele ya mheshimiwa ili kuweza kueleza kwamba hapa pamoja na kwamba tunasomesha dini, lakini tunasomesha dini kwa misingi hii. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hii ni nafasi yako ili mkaribishe mgeni wako, ikiwa wewe ndiye mwenyeji hasa wa mgeni huyu, mkaribishe ili tuweze kupata kile tunacho inshallah.
Mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu awamu ya pili, mashehe, mudi wa chuo, viongozi wenzangu wa serikali na wa chama tawala, wanafunzi na wazee wangu wote tuliopata baraka ya kuhudhuria kwenye tukio hili. Asalamu alaykum. Mzee wetu Rais mstaafu, kwenye ratiba inaonyesha kwamba mkuu wa mkoa atakukaribisha. Naomba kwa heshima na taadhima, kwa maana ya itifaki, ibakie kama ilivyo, kama ambavyo naamini atakuwa amekueleza mwenyewe alipokuja kuona mkuu wa mkoa wetu amepata dharura, yuko safarini, lakini jioni alikwenda kumuona mzee wetu. Ametuma mimi nimwakilishe kwenye tukio hili. Kwa hiyo nasimama hapa nikiwa nimebeba kofia zote, nikiwa ndio mkuu wa wilaya, lakini vile vile kwa maana ya heshima ya tukio, basi na uvaa ule ukubwa ule ili nitamke neno la kukaribisha. Mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, kabla sijakukaribisha uzungumze, labda niseme kidogo kama neno kutoka kwenye meza ya serikali. Viongozi wa serikali mkoa na wilaya, tuko karibu sana na uongozi, viongozi wetu wa dini.
Lakini tupo karibu pia na hii taasisi na viongozi wake. Tunafanya yote haya kwa sababu tunaamini kwamba viongozi wa dini na dini kwa ujumla ina nafasi kubwa sana katika kuleta utangamano kwenye jamii. Unapokuwa na taasisi kubwa kama hii, kubwa katika nchi yetu, ipo katika wilaya yako, unajivuna sana. Na mimi kwa kweli najivuna sana, najisikia faraja sana ninapokuwa na chuo kama hiki ambacho kama ambavyo imeelezwa kimetoa mchango mkubwa katika kutoa maarifa si tu ya dini pamoja na maarifa yanayomfaa mwanadamu kwa ujumla wake. Binafsi nashawishika kuamini kwamba utangamano ninaouona hapa Tanga tangu nilipopokea kama mkuu wa wilaya kwa kiwango kikubwa, kwa sababu miongoni mwa watu waliohitimu hapa sio viongozi wetu katika maeneo mbalimbali kwenye jamii, hata katika serikali, hata katika nafasi zile za kigavaneni, zile za kuchaguana, wapo ambao wamehitimu kwenye chuo kama hiki. Hivyo ni kweli kwamba chuo hiki kimetoa mchango mkubwa sana kwenye jamii yetu. Sasa sisi viongozi tulipo kwanza tumesimama hapa si kwa sababu ya maarifa tulio nayo, ila kwa sababu hiyo nafasi nilionayo ili niweze kusema, niseme kabla ya wewe kuzungumza. Lakini sote tulioko hapa kwa kweli masikio yetu tunayatega, mzee wetu leo anatuambia nini, ili kiongezee kwenye msingi ambao tayari tumejengewa kwa muda mrefu, ili mwisho wa yote tuimarike zaidi na tuendelee kuwa imara katika uongozi na maadili, ili jamii yetu ya Tanga na Tanzania na kokote kule ambapo wamepata taathira ya malezi ya chuo hiki. Maanake kama kuna watu wamegraduate hapa wametoka hata nchi za jirani, maanake maarifa ya hapa yamefika mpaka nchi zingine. Kwa tunaamini utatuongezea juu ya yale ambayo tayari tunayo. Mzee wangu, wewe unafahamu na wote tunaamini hivyo kwamba kila jukwaa kwa kweli lina walimu wake. Walimu wa leo hapa ni wewe. Sasa tunafahamu pia na umri wako, wakati tunakukaribisha utafanya vile itakavyokupendeza. Unaweza ukakaa ukazungumza, sitakusikia tu, ukipenda unaweza kusimama, wala usipate shida kusimama kwa msaada wa vyombo. Sisi hata ukikaa tutakusikia. Kubwa tunataka tusikie hekima yako. Baada ya kusema hayo, sasa nakuomba mzee wetu Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili, sasa nikukabidhi maiki uweze kuzungumza nasi. Karibu sana.